Karibu.
Asante.
Habari yako?
Sawa.
Have a seat there.
Nyie mko wawili?
Yeah. Karibu Mr. Caleb.
Asante. Tu tunaambiana mapema masuala ya wawili wawili.
Umeshtuka?
Kweli.
Pole.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Sijui nini naongea.
Inabidi uwe unaongea na wote sasa. Habari mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, natumai niwe ni mzima wa afya hapo ulipo. Tupo na kipindi cha ZEAL. ZEAL maana yake ni shauku, shauku ambayo imejenga ndani ya moyo wako. Natumai una shauku ya kujua huyu mgeni wetu ni nani, amekuandalia kitu gani. Tuko na mtumishi mkubwa sana, mwimbaji mzuri sana, anaitwa Minister Caleb. Shalom.
Shalom, shalom.
Mzima.
Mzima kabisa.
Tungependa kufahamu majina yako kamili, maana sisi wengine tunakufahamu kama Minister Caleb.
Yeah, kwa majina yangu kamili naitwa Caleb Samuel Mwakanyamale.
Caleb Samuel Mwaka.
Mwakanyamale.
Uko
Mwakanyamale.
mwaka hivyo hivyo.
Hivyo hivyo hivyo. Achana na
Majina ya Kizungu. Na origin yako labda umetokea mkoa gani?
mimi nimezaliwa Dar es Salaam hii, lakini mzee wangu ni ana asili ya Mbeya.
Mbeya.
Ya
Kwa hiyo ni Mwaisa Mwaisa.
Mwaisa original kabisa, nadhani rangi inaongea.
Rangi inatambulisha.
Inatambulisha na huo ufupi.
Hapo kwa hiyo. Pia tulitamani kufahamu shauku yako ilikuwa ilianzia wapi?
Sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu kama nitakuja kufika hivi, sijawahi kuwaza kama nitakuja kuwa naimba, sijawahi kuwaza kama nitakuwa ni hivi ambavyo nafanya. Lakini kwenye familia yangu wapo watu ambao ni waimbaji. Babangu alikuwa anapiga solo miaka ya nyuma, mamangu alikuwa ni mwimbaji. Lakini mimi sijawahi, na ndoto hizi zimekuja baada ya kumaliza shule kabisa sekondari.
Oh, yeah.
Baada ya hapo ndio vitu vikaja kuinukaga mbele, lakini sikuwahi kuwaza kwamba naweza kaa hivi.
Kwa hiyo uligundua lini una kipaji cha uimbaji au karama hiyo?
Okay, it's a long story, lakini kuweka iwe fupi. Kanisani kwetu mimi babangu ni mchungaji, aliacha kupiga solo kwa mchungaji. Tulikuwa tuna shida ya waimbaji, waimbaji walikuwa wanasumbua, so unajua tena waimbaji sisi. Unaona walimu wetu wale walikuwa wanasumbua. Sasa mimi nilikuwa tuna ni kama sound engineer. Naweka beat pale na play na set vitu natulia. Sasa huyo alikuwa anaimba kama anasumbua. Siku moja tu mimi nikamwambia mzee, acha mimi niongoze
Kuimba.
kuimba hapa. Utaweza kweli? Na mimi nitafanya. Kwa siku nikajisikia mwenyewe nikachukua. Nilivyoimba mama akaona, bora unaimba vizuri tu. Kwa hiyo ndo nikaanzia hapo sasa. Nikaanzia hapo mwisho wa siku nikajikuta nakuwa sasa napenda na mpaka leo. Lakini ilianzaga hivyo.
Ili kutumia muda gani? Kazi labda na sasa hivi nitakuwa strong na nitaweza kufanya performance kubwa.
Kiukweli sababu nilikuwa naimba, unajua kuna tofauti kati ya uimbaji na kuimba, kwa ndio kuimba sasa. Of course na kama miaka mingapi tuseme ni kama sababu mwaka 2019, 19 mwishoni ndio nilianza sasa, ndio ilikuwa serious sasa kwamba naweza nikafanya.
2019.
19 ndio ilikuwa ni serious kwa 19, 20, 21, 23. Kwa ni miaka kama mitano.
5 years. Yeah.
Asante.
Ongera, uko vizuri. Kuna siku nilikuona kwenye stage nikasema oh my God, kumbe Tanzania kuna waimbaji kama hao.
Najitahidi.
Unafanya vizuri na mafuta.
Asante sana, asante.
Mungu amekubariki. Una mke?
Hapana, mimi sijaoa.
Ah, sasa hivi vidole vinavuliwa hivyo.
Of course sina mahusiano ambayo kusema ni mahusiano.
Ila yapo lakini sio.
No, yani kwa sababu kusema kuhusu mahusiano ni kitu ambacho kinafahamika kabisa kwamba hivi na hivi. Tunaelewana. Sasa mimi kitu kama hicho sina, kwa hiyo najihesabia kama sina mahusiano. Kwa hiyo nipo
Uko single.
single kabisa.
Singular.
Single. Yeah.
Okay, sawa. Sawa, mimi karibu na challenge. Right, challenge ya Masanja challenge tumeamua kuweka zile na challenge za Bible. So unasoma Biblia?
Yeah, so ndio.
Unasoma Biblia? Okay. Nitakupa karatasi hapo uchague. Na tenzi unazifahamu?
Tenzi najua ni tenzi.
Alright, sawa. Hivi hapa. So utachagua wewe. Ukitaka kuchagua utatakiwa utuambie kama mstari wa Biblia utatuexplainia au kama ni tenzi utaimba.
Mungu. Okay. Hii hapa.
Unaweza ukawaambia watazamaji ni challenge yako ni tenzi au Biblia?
Umeona nini?
Hii challenge yangu ni Biblia.
Sasa Biblia hapo sasa.
Hii bwana imeandikwa Yohana 8:36.
Yes.
Yohana 8:36.
Sasa ngoja kwanza before hujamaliza. Kwenye challenge yetu ukikosea inabidi sasa utuimbie
Niwaambie
nyimbo yako yoyote tu favorite. Lakini hapo ukifail, yaani wewe mstari ukishindwa kuutaja utatuimbia, au utachagua kingine, ukikipatia utakuwa umekusema.
tufanye hivi. Hii Yohana 8 hii 36 hii kiukweli sio muongo.
Yes.
Ni sawa. Naweza nikawa naijua sema sasa unajua tena.
Sawa.
Alafu nyinyi mko mapacha. Naomba nichague cha mwisho. Nikikosea cha mwisho ndio sasa hapo itabidi niimbe.
Okay. Okay, una chaguo lingine pia. You can choose.
Chagua.
Yesu. Ngoja mimi niimbe.
Kama umeshindwa, kama kuimba.
Ngoja mimi niimbe tu. Wachane nayo. Ngoja niimbe.
Okay, sawa.
Okay.
Tuimbie.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, oh, e Mungu wangu na kuabudu. Yesu wastahili, wastahili sifa, sifa
Hili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu,
na kuabudu, wastahili
wastahili
E Mungu wangu, come on, wastahili Yesu.
wangu, wastahili.
Yes.
Yes.
Naweza nikachukua mashuka hapa hapa. Hongera sana kweli, na
Tamasha likaanzia hapa.
Kabisa.
mafuta sana. Tukushukuru mpenzi mtazamaji uliotufuatilia kuanzia mwanzo wa ZEAL mpaka mwisho wa tamati. Tulikuwa na mtu wetu mwimbaji pendwa Mr.
Caleb.
Yes, so umebarikiwa sana. Tudondoshee comment yako pale unatamani umuone nani next time kwenye wiki inayofuata au kesho, kwa sababu ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. So tunawapenda sana, karibuni. Bye bye.
Bye.